Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 10 2020, huku Mnyamwezi Diamond Platnumz Simba akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa anatimiza miaka 31, lakini pia Naseeb Junior mtoto wake Diamond Platnumz na yeye akiwa anatimiza mwaka mmoja tokea amezaliwa. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumeonekana kuna ukimya fulani huku baada ya Chibu kutimiza miaka 31 na ikiwa bado hajaposti kitu chochote, unaambiwa wajuzi wa mambo wameamka na kusema ya kwao yale ambayo wanayajua, huku akisema kuwa Diamond Platnumz kwamba alikuwa kwenye show Tunduma, hivyo ni uchovu ambao umemfanya mpaka sasa hivi hajaposti kitu chochote kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini watu ambao wanamfuatilia vizuri Diamond Platnumz wamesema kuwa Diamond kila ikifika Oktoba 2 huwa ana celebrate siku yake ya kuzaliwa, na hivyo leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii bado inaendelea kuonekana kuwa watu wanaendelea kumposti Chibu Diamond Platnumz Simba, Baba Tifa, Baba Nilan, lakini ikiwa yeye mwenyewe bado hajaposti kitu chochote kuhusiana na uchovu ambao ameupata pale ambapo alikuwa anafanya show kule Tunduma. Sasa bado kuna gumzo huku watu wakiwa wanasema ni happy birthday Diamond Platnumz, lakini watu wameibuka kwenye kuzungumzia umri wa Diamond Platnumz huku wakisema kuwa umri wa Diamond Platnumz sio miaka 31. Diamond ni mzee mno. Hivyo kuna kitu ambacho anakifanya hapa Diamond kuwaendelea kuwaficha wajuzi wa mambo ili aonekane kama bado ana umri mdogo, angali Diamond Platnumz ana miaka 31, ana miaka zaidi ya 31, lakini anachokifanya Diamond Platnumz ni kuendelea kuwaminya watu wasijue umri wake, lakini wanaomjua wanasema kuwa Diamond Platnumz ana miaka 31, lakini kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna utata kuhusiana na umri wake, huku akisema anafoji umri, lakini wengine wakisema kuwa ni sahihi kabisa Diamond kuwa na umri wa miaka 31. Baada ya hili gumzo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wengi wameibua na kusema kuwa Diamond anachofanya kama kile ambacho alikuwa anakifanya mpenzi wake Wema Isaac Sepetu, maana alikuwa anaongopa ongopa umri wake, lakini alipofanya happy birthday yake ya mwisho aliutaja umri halisi kiasi ambacho watu walisema kuwa umeona kuwa alikuwa anaficha umri wake, lakini leo Mungu si Asmani ameamua kutaja umri wake sahihi. Kwa hivyo inaonekana kuwa Diamond Platnumz kuna umri ambao ndio unastahili kuwa wa kwake, yaani inamaanisha kwamba ana miaka ndiyo ambayo anastahili kuitaja, lakini kinachokuja kutokea kwamba Diamond Platnumz asemi ukweli kuhusiana na umri wake, lakini anakuja anawaambia wananchi kuwa ana miaka 31. Kwenye mitandao ya kijamii bwana, kumekuwa kuna gumzo baada ya happy birthday ya Diamond kuendelea kushamiri shamili, huku mwenyewe akiwa amekaa kimya, hajazungumzia chochote wala hajaongea kitu chochote. Watu wakasema kuwa Diamond ana create kiki, anachotaka kuja kukifanya Diamond ni kuwa surprise watu kuwa aonekane kuwa alikuwa hajui kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini akikurupuka tu atawa surprise watu kuwa ni happy birthday yangu. Kwa hivyo amekaa kimya, hatujui kuwa ana matatizo gani, lakini watu wa karibu wanasema kuwa Diamond ni uchovu ndio ambao unamsumbua, hivyo akitoka usingizini basi atadhihirisha kuwa ni kweli happy birthday yake. Nasi tunampongeza happy birthday Diamond Platnumz. Kwenye mitandao ya kijamii baada ya happy birthday ya Diamond Platnumz yamezuka mengine, huku watu wakisema kuwa Diamond Platnumz anasubiriwa apostiwe na Zuchu. Wajuzi wa mambo bana wamesema kuwa Diamond Platnumz anataka kuandaa kakiki kadogo, kwamba anasubiri apostiwe na Zuchu ndipo aamke ili awadhihirie watu kwamba kweli ni happy birthday yake. Maana kinachosemekana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz anatoka kimahusiano na msanii Zuchu ambaye ni msanii ambaye Diamond Platnumz anammanage. Haya mambo yamekuja juzi tu baada ya kuonekana kuwa Diamond Platnumz Yuko karibu na Zuchu katika kila sehemu ambayo anakwenda, akionekana Diamond yuko somewhere, basi Zuchu yuko pembeni. Hivyo haya maneno yameendelea kuzua utata, hivyo wajuzi wa mambo na kuendelea kusema kuwa anachosubiria Diamond ni nini? Diamond anasubiriwa apostiwe na baby mama wake Zuchu, ndipo aamke, alafu na yeye aendelee kuwaadhirishia watu kuwa yes it's me, happy birthday Chibu. Kwa hivyo msimwone amekaa kimya, Diamond anachokifanya anakijua. Baada ya kuzuka kuwa Diamond anasubiriwa apostiwe na Zuchu, wengine wakasema vipi kuhusu Mimi Mars? Mimi Mars naye inasemekana kuwa anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Mambo haya yameibuka muda si mrefu tu ilipoonekana Mimi Mars amekwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz akiwa yupo kwenye swimming anaogelea na Diamond Platnumz. Hivyo wengine wamesema kuwa Diamond anasubiriwa awishiwe na mpenzi wake Mimi Mars, ndipo na yeye akurupuke awaambie watu ya nilikuwa nimepitiwa na ni kweli ni happy birthday ya kwangu. Hivyo nashukuru wote ambao mmeniwish na nawaahidi tu kwamba mimi ndiyo birthday boy, hivyo nitawaalika somewhere ili tuweze kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Baada ya kuibuka hizi skendo mbili kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka kimahusiano na mwanadada Zuchu, huku wengine wakisema kuwa Diamond Platnumz anatoka na Mimi Mars. Unaambiwa Diamond yeye hana habari, na inavyosemekana sasa hivi Diamond yuko katika kuachia chupa lake jipya ambalo alishatoa ngoma mpya inaitwa Ongeza. Hivyo Diamond sasa hivi anaonekana kuwa busy, huku akiwa anaendelea kushoot video yake kidogo kidogo ya Ongeza. Hivyo hizi skendo ambazo zinakuja kuhusiana na yeye Diamond Platnumz kwamba anatoka kimahusiano na msichana huyu na msichana huyu, unaambiwa Diamond hataki kujua hizo habari. Ndiyo kwanza yuko anaendelea kufanya mambo yake, anaendelea kufanya mziki mzuri ili atakapotoa video ya Ongeza aendelee kuwaaminisha watu kwamba yeye ndiye msanii ambaye anastahili kuigwa. Nikujuze tu, Diamond Platnumz kabla ya kuachia Ongeza aliachia ngoma mbili ambazo zinafanya vizuri, ngoma ambazo ameshirikishwa na mwanadada Zuchu ambaye ni msanii wake mwenyewe ambaye Diamond amemsaini katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa ngoma hizi unaambiwa zinaendelea kumpa chati msanii huyo, ukiachilia kuwa ameshirikishwa katika hizo ngoma, lakini Diamond ndiyo msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri, maana tokea zimetoka hizo ngoma mbili unaambiwa watu wametokea kuzipenda sana na wamezielewa, kiasi ambacho kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ambaye unamuona huwa anaimba nyimbo hizo, kama sio Cheche basi lazima atakuwa anaimba Litawachoma. Kwenye hizo nyimbo Diamond ndiyo amekuwa main character, kwamba ndiyo ameonekana mtu ambaye anazungumziwa zaidi kuliko mwenye nyimbo mwenyewe Zuchu. Hii inamaanisha nini? Kwamba hii inamaanisha Diamond Platnumz bado anaendelea kukamata nambari moja, huku wengine wakisema kuwa Diamond anapotoa nyimbo huwa akosei na wala huwa haharibu, na ndiyo maana everyday anaendelea kujikusanyia ujiko, na ndiyo maana kila siku anaendelea kushika nambari yake moja. Lakini baada ya Diamond kutoa hizo nyimbo, yani tokea aliposhirikishwa katika hizo ngoma, kumekuwa kuna maneno ambayo yamezuka, huku wengi wakisema kuwa Diamond Platnumz anatumia uchawi, yani kwamba Diamond ni mshirikina, maana anapotoa nyimbo iwe ya kwake au ameshirikishwa, basi ngoma hiyo inakuwa muda si mrefu inakuwa imekamata viewers wengi. Kwa hiyo anachofanya Diamond huwa anatumia masuala ya ushirikina ili kuiboost ngoma iendelee kukamata nambari moja na iweze kupata viewers wengi, tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya watu akitoa ngoma huwa inasuasua, lakini yeye akitoa ngoma huwa inakamata nambari moja, alafu viewers wanakuwa mpaka wanamiminika. Hii inamaanisha Diamond ni msanii mkongwe, hivyo anajua ni kitu gani ambacho akifanya kwa mashabiki ili aendelee kuwa yeye bora. Kama bado hujajua, pita kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kuona Diamond Platnumz akiwa anazungumziwa. Na leo ni happy birthday ya Diamond Platnumz aka Simba aka Baba Nilan, Baba Tifa. Kama bado hujajua, happy birthday Diamond Platnumz.
Lakini happy birthday Naseeb Jr.